All right, now a group of persons living with disability in Kilifi County, with the help of Food and Agricultural Organization, FOA, have emerged conservation agriculture that is now enabling them to put food on their tables as well as create wealth and eliminate poverty. Here now is KTN's Philip Keitany with this week's edition of The Next Frontier.
Welcome to Kilifi County, and on today's episode we visit this group of farmers whom, despite their physical disability, they have refused to be looked down upon and have risen above all the challenges life has thrown their way to fend for themselves and put food on their tables.
Tulianzisha 2015, ilikuwa ni mwezi wa sita huko. Tulianza na miradi tofauti tofauti, kwanza ya kufanya kuuza, kutengeneza project za mambo ya skonzi, halafu baadaye tulipata changamoto kadha wa kadha, lakini kwa vile ilikuwa tumeamua kama walemavu tunataka maendeleo, tukaona tusikufe moyo.
It's no secret, farming can be physically demanding, but according to this group of farmers, having a disability doesn't necessarily mean the end of a farming career.
Kwa hata tunatumia vifaa vile vyetu vya majembe kufanya kuchimba, hatujafahamu zaidi kwamba unapochimba mchanga kumbe una cause soil erosion, na pia unafanya ile nguvu ya ule mchanga, pengine wakati wa mvua ikikuja inatoka na ile nguvu.
According to this special group of farmers, the majority of disabled people in Kilifi County face immense challenges in gaining a livelihood.
Tuwe na morali zaidi, tusione mlemavu akiombaomba huko tukaona mlemavu amedharahulika, na kuna kitu ambayo mlemavu anaweza kufanya. Ndio wale wenzetu wakasema disability is not an ability.
With that in mind, these farmers are now setting the pace as farmers that have their environment in mind as they employ conservation agriculture in their farming activities.
Saizi twafurahia maana sasa hapa Rabai sisi wenyewe tunawafanya hii kilimo cha hifadhi, ndio wa kwanza kabisa katika kutengeneza kazi vizuri, hata kushinda wale ambao ni miguu mizima na hawajafuatilia kitu kama hii.
With the help and knowledge from Food and Agricultural Organization FAO, these farmers have received and learned how to use these tools that are designed to use minimum energy with maximum returns and with little or no damage to the soil structure.
The project focuses on smallholder farmers in the coastal regions and also in the drier areas of Kenya in Eastern Province.
So far, the harvest from the small piece of land has been very encouraging.
Ikiwa hii kaploti ka 408 meter square tumetoa nini 4 nini 54 kgs. What about kama tumepata kama 1 acre?
They say disability is not an inability, and for these farmers from Rabai in Kilifi County, their disability was not enough to keep them at home, and they even went further to learn new agricultural practices that help conserve their farms as well as bring them money at the end of the day. Philip Keitany for The Next Frontier.